Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumatano hii mpenzi mtazamaji, hapa ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, ambaye kila siku huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nianze kukuletea sasa moja kwa moja vichwa vya habari, nikianza na gazeti letu hili hapa la Champion. Anakuambia ikiwa imesaini nakwambia amesaini Simba, akiwa amesaini Simba Kichuya apelekwa TP. TP Mazembe kisa usajili wa Chirwa. Yanga Sport Club sasa ya waita Simba. Afu nakwambia hapa rekodi mbili mpya ni Simba pamoja na Yanga. Sakafa Modeji Thomas Ulimwengu angesaini Simba. Afu nakwambia Manyika awapeleka Singida nusu fainali Sport Pesa. Mpenzi mtazamaji, afu kwa juu hapa nakwambia Yanga Sport Club yamtumia tiketi kiboko ya Okwi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma kama unavyoliona hapa nakwambia Toure Guardiola ni mbaguzi. Pia nakwambia Arsenal yapeleka ofa kwa Fellaini. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion katika kurasa zake hizi hapo za nyuma. Moja kwa moja nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru hapo nakwambia vurugu za tikisa bunge. Anakwambia Spika Ndugai aingilia kati kutuliza. Anakwambia mbunge Kafu ataka Maalim Seif achunguzwe. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu hapo kwa chini kidogo anakwambia Maria pamoja na Consolata kuzikwa leo Tosamaganga. Ukurasa wa 6 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakuambia Simba pamoja na Yanga kuvaana Julai. Afu kwa chini hapa anakuambia BMT yairudisha Yanga TFF. Pia anakuambia Singida United kama Simba tu. Singida United yani mambo yao ni kama Simba. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Mdee Mnyika na waziri Jacinta wanyukana bungeni. Wanakuambia jeneza la Maria Consolata la watoa jasho mafundi. Pia anakuambia mamilioni ya chotwa mabasi ya mwendo kasi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania kama unavyoliona hapo. Afu kwa nyuma ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma unakutana na habari za michezo pamoja na burudani. Wanakuambia Taya Toure Guardiola anabagua wa Afrika. Pia anakuambia Simba katika mtihani wa nusu fainali. Pia anakuambia Simba Yanga kuvaana Julai 5. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hizi hapo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Sauti ya Watu ili hapa Tanzania Daima. Wanakuambia hapa safari ya mwisho ya Maria pamoja na Consolata. Anakuambia ni trilioni 1.5 za taka kumngoa waziri. Pia Ndugai anakuambia Ndugai au amuokoa mwenyekiti wa bunge Mdee Mnyika sugu moto chini. Ukurasa wa 4 mpaka wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu nakwambia mwananchi amuage nani Kinana au CCM. Pia nakwambia urais umemzoea Magufuli. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima kwa juu kama unavyoona hapo, ukilipandisha kidogo nakwambia waziri Mbarawa avamia kambi ya Soga usiku. Nakwambia Tundu Lissu afanyiwe operation ya 20 saa 7. Pia nakwambia Manyika Junior shujaa wa Singida United atinga nusu fainali. Na ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, anakuambia Zari kuweka hadharani mahusiano yake. Pia anakuambia Simba pamoja na Yanga Sport Club za wachonganisha za chonganishwa kombe la Kagame. Alafu pia anakuambia hapa Manyika shujaa Singida United kitinga nusu fainali Super Cup. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma hizi hapo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Mwananchi ili hapo nakwambia Ndugai alivyomuokoa mwenyekiti Sekeseke la wapinzani bungeni. Anakwambia makamu wa rais ataka utashi wa kisiasa katika usimamizi wa mazingira. Anakwambia Maria na Consolata wawaibua pacha wengine walioungana wanatibiwa hospitali ya Muhimbili. Pia anakwambia mafundi waelezea upekee wa jeneza la Maria pamoja na Consolata.
Alafu hapa anakuambia Rais Trump Kim kukutana hotelini, anakuambia sababu wananchi kudaiwa vibali vya samaki wa mboga. Anakuambia mlinda amani Mtanzania auawa Afrika ya Kati. Alafu anakuambia ahadi ya shilingi milioni 50 kila kijiji ya zua utata. Ni gazeti hapo la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, kuligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakuambia Manyika aibeba Singida United. Alafu anakuambia Sakafa yaipeleka Yanga kwa Simba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni Nipashe. Gazeti la Nipashe moja kwa moja hapa nakwambia hapa taharuki wananchi kuua kundi Simba 9 msituni. Alafu nakwambia trilioni 1.5 za zua balaa bungeni. Alafu hapa nakwambia aliyeua mateka afa akiwatorosha polisi. Anakwambia sababu 4 kifo tajiri ajalini. Anakwambia Simba Yanga kukutana Julai. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakwambia Simba pamoja na Yanga kuumana Julai. Anakwambia za kutanishwa kundi la kifo kombe la Kagame huku Azam ikiangukia. Afu wanakwambia uingie katika ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakwambia hapa Lechantre hataki ujinga kupangiwa kikosi Simba. Gazeti la Nipashe hili hapo. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Udaku, ni gazeti la Sani. Wanakuambia hapa ili warudiane Zari ampa Diamond masharti matatu. Wanakuambia moja linawahusu wao wenyewe, la pili wanakuambia jingine linamhusu mama Diamond, la tatu wanakuambia la mwisho ni pasua kichwa. Hilo ni gazeti la Sani. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Hamisa Mobetto ambiwa sepa. Anakuambia hapa siri ya fichuka, Vanessa Mdee awekwa nyuma kwenye awekwa vyuma kwenye matiti. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sani ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumatano hii hapa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu. Ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatano njema pamoja na siku njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.